Taarifa iliyotufikia kwa hivi sasa kutoka katika ukurasa rasmi wa Ikulu ya Tanzania wa Instagram ukifahamika kama Ikulu Mawasiliano inasema kwamba uteuzi wa naibu waziri, naibu katibu wakuu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na majaji wa mahakama kuu. So huo ni mkeka ambao umetoka hivi punde na nitakusomea kwa ufupi. Hiyo ni PDF ya mama hiyo. Katika kuboresha utendaji kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. A. Uteuzi na naibu waziri. Moja, Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Uteuzi wa naibu katibu wakuu. Bi Felista Peter Mdemu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya jinsia na wanawake. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mdemu alikuwa msaidizi wa Rais Maendeleo ya Jamii. Aidha, Bwana Amon Anastas Mpanju atakuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii na makundi maalum. Mbili, Bi Zuhura Yunus Abdalla ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Bi Zuhura Yunus Abdalla alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. So mkeka umekuwa ni mrefu sana hapa na sitaweza kupita nao wote. Natamani ukaumalizie kule katika ukurasa wa Instagram wa Tupo Digital, lakini kama vipi hata wa Ikulu mawasiliano unaweza ukafika pale. Nitakusomea kwa upande wa wakurugenzi hapa. Kwa upande wa wakurugenzi, Bwana Musa Abdul Katunge ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Bi Kalekwa Kasanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kabla ya uteuzi huu, Bi Kasanga alikuwa afisa sheria mwandamizi tume ya kurekebisha sheria. Aidha, Bwana Shaban Abdul Rahman Mpendu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Babati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mpandu alikuwa mhasibu mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Bi Singilinda Modesti Mdemu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mdemu alikuwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Lakini nimeona mkeka wa Nyangasa hapa, ngoja ni utafute hapa. Mkeka wa Nyangasa, Nyangasa kamishiwa wapi? Yes, Bi Fatma Almasi Nyangasa amehamishiwa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, na Bwana Dr. Hamis Athman Mdachi amehamishiwa wilaya ya Kondoa, amehamishwa kutoka wilaya ya Kondoa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Aidha, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Urambo Bwana Elibariki Bajuta atapangiwa kazi nyingine. So Elibariki Bajuta atapangiwa kazi nyingine, lakini pia naona nafasi ya mkurugenzi wa mawasiliano ya rais pia ipo wazi hapa. So nafikiri bado pengo lipo wazi, ni swala tu la kusubiri na kuvuta subira kuona nini ambacho kitafanyika. So hiyo ni updates ambayo imetufikia hivi punde, PDF kutoka Ikulu. Usizime data.